Utata unaozingira ujenzi wa msikiti uliobomolewa katika eneo la Kadzandani, eneobunge la Nyali, huenda ukapata suluhu baada ya mfadhili aliyedaiwa kusimamia mradi huo kujitokeza na kukariri kuwa hakufahamu kwa ardhi hiyo ilikuwa ni ya umma. Kikao kati ya wakaazi, viongozi pamoja na maafisa wa serikali kimeanzishwa kutafuta mwafaka. Francis Mtalaki alikuwepo, hapa taarifa yake.
Hatimaye baada ya vuta ni kuvute kuhusu kipande hiki cha ardhi, mfadhili ameweza kujitokeza na hivyo basi kutuliza baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zimejitokeza.
Mjenzi wa jengo hili ambalo liko nyuma yetu hatimaye amepatikana, na yeye anasema hakuwa anajua ardhi ilikuwa ni mali ya umma, ardhi ilikuwa ijengwe ofisi ya DO, ofisi ya chief na social hall. Alielekezwa bila yeye kujua. Wale waliomwelekeza walikuwa wanataka ajenge msikiti kisha baadaye waweze kupora sehemu ya juu na wafanye biashara zao na wajenge majumba yao. Almuhimu, tumepatana na huyo mtu, tumezungumza naye kupitia mtu wake na amesema yeye hana matatizo yote. Pia sisi tunataka kumhakikishia akitaka ardhi Mohamed Ali atatumia pesa yake na amnunulie ardhi. Akitaka kujenga msikiti Mohamed Ali atachangia hiyo kitita na tutajenga msikiti. Lakini dini isitumiwe dhidi ya viongozi wa sehemu hii.
Na kama tunahitajia msikiti mpaka community kae pamoja, tukishirikiana na viongozi pamoja na mbunge wetu. Kuja kutoka kwa watu wa juu kuja kuvamia, hiyo ni makosa.
Kulingana na viongozi akiwemo mbunge wa eneo hili Mohamed Ali, ni kwamba kwa sasa wanatazamiwa kuweza kukaa chini kwa pamoja ili kuweza kutafuta mwafaka katika swala hili.
Mimi sina pingamizi. Wakaazi wamesema wanataka kujengewa ofisi ya chief, DO na social. Kuna kitu katika katiba inaitwa public participation. Lazima uulize, ukitaka kuleta mradi hapa, lazima uulize wenyeji. Kama wenyeji wamekataa, tutaachana nao. Kama wenyeji wamekubali, tutafanya nini? Tutawajengea.
Kuna aya ya Mwenyezi Mungu inasema, mnaposikia jambo lolote si kuchukua na kuyafanya ni mazima na ya kweli, muyachunguze mpaka mujue ukweli wake uko wapi.
Yatakiwa kila jambo tutumie ubusara, tuingie kwa nyumba kupitia mlangoni, wala tusiparage kwa juu. Itakuja ilete hisia na itakuja ilete umwagikaji wa damu, na huenda tukawa sisi ndio sababu, na tutakuwa ni wenye kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu.
Vilevile baadhi ya wakazi bado wameendelea kupinga mradi huu wakisema kwamba wanaungana na serikali kuhusiana na baadhi ya mikakati walioweka ili kuweza kuweka afisi ya chifu, mkuu wa tarafa pamoja na ukumbi wa wakazi. Vilevile baadhi ya viongozi wa kidini pamoja na wale ambao walifika katika eneo hili waliweza kulaani tetesi kwamba hapo kesho baadhi ya viongozi wa kidini watafika hapa.
This area is notorious for land grabbing. We have a lot of absentee landlords ambao tuna, if they are watching, we would like them to come and see our committee here. We have been mobilizing them so that watu wasiweze kuja kuuza ploti za watu kiholela.
Chukua hatua ya kumpeleka mahakamani na kumfungulia mashtaka, kwa sababu angekuwa amekosea watu, lakini maadamu umejua si kosa kisheria, si kosa kikatiba.
Viongozi wa dini tujaribu kushika kisawasawa ile dini na kuhakikisha tunaenda kwa ile misingi ya kidini. Tusiingize siasa katika dini na tukaharibu matokeo yake tukaipeleka ambako siko.
Sasa kinachosubiriwa ni pande mbili kuweza kukaa chini na kuweza kutafuta mwafaka, wakati ambapo mfadhili amekwisha jitambulisha mbele ya serikali na kuonyesha ari ya kuweza kutatua utata huu. Francis Mtalaki, Ringi ya Citizen, kaunti ya Mombasa.